Hivi karibuni niliwahi kukuletea video kuhusu uzoefu wa karibu na kifo, yani near death experience, ambapo watu hujiona wakitoka nje ya miili yao baada ya kupitia matukio yanayoweza kutoa uhai. Nikakuelezea kuwa jambo hili si la hiari, bali humkuta mtu aliyekinusa kifo. Je, utanielewa nikikwambia kuna njia ya kutoka nje ya mwili wako tena kwa hiari yako na bado ukabaki hai? Najua ushakuwa na jibu lako kichwani, ila wacha niitambulishe kwako njia hii inayofahamika kama astral projection. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Mr. E. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Astral projection ni neno linalotumika kuelezea kitendo cha mtu wa ndani kutoka nje ya mwili tena kwa hiari yake na bado akawa hai. Wanasayansi wanaita uzoefu wa nje ya mwili, yani kwa Kiingereza out of body experience, kwa kifupi OBE. Wengine wanadaiwa kuweza kutoka nje ya mwili na kusafiri kutoka sehemu moja mpaka nyingine, na jambo hili huitwa astral travel. Wazo hili ni la zamani sana kihistoria na inasemekana lilianzia huko nchini Marekani katika karne ya 19 na waumini wa dini wa Theosophy. Wengine wamekuwa wakihusianisha jambo hili na ndoto au aina fulani ya meditation. Japokuwa wanasayansi wengi wanakosoa jambo hili kutokana na kwamba halina ushahidi wa kisayansi, lakini ni ukweli kwamba linafanyika na kuaminika katika tamaduni mbalimbali duniani. Wacha tuzitazame chache. Namba 1, Misri ya zamani. Wao pia katika jamii zingine, katika mafundisho yao waliamini kuwa roho inaweza kutoka kwenye mwili na kuelea juu angani na baadaye karudi tena. Namba 2, Amazon. Hizi ni tamaduni zinazopatikana huko Amerika ya Kusini. Katika jamii hizo, hasa jamii ya Waiwai iliyoko huko Brazil, wanaamini tukio fulani la mtu anayefahamika kwa jina la Yaskomo, ambaye anadaiwa kuwahi kutoka nje ya mwili na kwenda angani kwa ajili ya kuhitaji msaada kama vile uponyaji na kuuliza mizimu ya mababu zao mambo fulani kuhusu jamii yao. Namba 3, Inuit. Hizi ni jamii zinazopatikana maeneo ya Greenland na Arctic. Katika jamii hizi kuna watu wanaofahamika kama Angakok, na watu hawa wanatajwa kuwa na uwezo wa kusafiri maeneo mbalimbali na pia wanatajwa kuwa na uwezo wa kuzuia bahati mbaya wanapokuwa na winda, lakini pia wanadaiwa kuwa na uwezo wa kuponya magonjwa kutokana na uwezo wa kitabibu walionao, na hasa ule unaohusishwa kuweza kutoka nje ya mwili na kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Namba 4, Hindu. Hata jamii za zamani za Wahindu wana imani za astral projection. Katika jamii hizi kuna neno linalofahamika kama linga sarila, linalomaanisha hali ya nafsi kuacha mwili. Katika nusu ya kwanza ya karne ya 20 kulikuwa na monko wa Kihindu aliyefahamika kama Paramahansa Yogananda. Yeye alidai kuwa alishuhudia mtu aliyeitwa Swami Pranabananda akifanya muujiza kupitia astral projection. Namba 5, Japan. Katika tamaduni za Kijapan kuna neno linalofahamika kama ikirio. Ni neno linalomaanisha ishara ya nafsi kuacha mwili. Kulingana na tamaduni zao, inaaminika kuwa mtu akiwa na chuki dhidi ya mtu mwingine, inaaminika kuwa sehemu au roho yake yote inaweza kuacha mwili wake kwa muda na kufika mbele ya walengwa wake anaowachukia ili kumlaani na kumdhuru mtu huyo. Katika tamaduni hizi inaaminika kuwa nafsi inaweza kuacha mwili wakati mwili ni mgonjwa sana au kukosa ufahamu. Namba 6, Taoism. Hii ni tamaduni ya zamani huko nchini China. Waumini wa imani hii wanaitwa Watao, yaani kama vile mtu anavyoweza kusema Waislamu au Wakristo. Katika imani ya Watao kuna kiongozi wao aliitwa Zhuangzi, ambaye ana hadithi inayomwelezea akitoka nje ya mwili na kwenda katika chumba kingine. Mbali na tamaduni hizi, pia kuna watu ambao wamewahi kufanya jambo hili, yani out of body experience. Watu hao ni kama wafuatao: Emanuel Swedenborg, aliyekuwa mmoja wa wataalamu wa kwanza kuandika kwa kina kuhusu uzoefu wa nje ya mwili, yani out of body experience, katika dayari yake ya kiroho ya mwaka 1747 hadi mwaka 1765. Kitabu cha hadithi za kutunga za mwanafalsafa na mwandishi wa Ufaransa kinachoitwa Honoré de Balzac au Louis Lambert anaeleza kwamba aliweza kuwa na uzoefu wa nje ya mwili. Kuna machapisho mengine ya karne ya 20 kuhusu astral projection, ingawa kuna waandishi wachache wanaotajwa kuhusu uandishi huo. Kama utakuwa makini, Utagundua kuwa maeneo mengi sana niliyogusia kuhusu astral projection yana uhusiano mkubwa sana na imani au dini fulani. Lakini vipi kuhusu wanasayansi? Kama nilivyokuambia, wataalamu wa sayansi wana mawazo tofauti sana kuhusu jambo hili. Kwanza, hawaamini kama kuna kitu kama hicho kwa sababu hakuna uthibitisho wa kisayansi uliopatikana kuhusu jambo hili. Lakini kuna taarifa kuhusiana na wagonjwa kupitia hali ambayo inaweza kutafsiriwa kama astral projection. Wagonjwa hawa wanadaiwa kupitia hali hiyo walipokuwa wakipatiwa matibabu, hasa wanapotumia dawa za aina fulani ambazo husababisha msisimko katika ubongo, ambapo mgonjwa hujiona kama ameondoka katika mwili wake na kisha kurudi tena ndani ya mwili. Mwandishi Robert Toll Carroll aliandika kwamba astral projection ni ngumu sana kuielewa kwa sababu mara nyingi huwa ni masimulizi ya wale waliowahi kupitia hali hiyo pale ambapo miili yao inatengana na akili. Kuna majaribio kadhaa yaliyowahi kufanyika katika vyumba vya kitabibu kuhusiana na astral projection ili kuona kama wangepata majibu, lakini Robert anasema kwamba hapakuwa na majibu ya wazi. Lakini pia baadhi ya wanasayansi walifanya utafiti na kujua kama ni kweli mtu anaweza kutoka nje ya mwili, lakini pia wakataka kuelezea kwa nini watu wengi hujiona wanaelea au wanauona mwili wao wakiwa angani au kutokea juu. Wanasayansi hao walienda katika vyuo na shule mbalimbali na kuwaambia wanafunzi wafunge macho kisha waelezee wanaliona darasa katika engo gani. Wanafunzi wengi waliofanyiwa utafiti walieleza kwamba waliliona darasa kutokea angani. Hii ikathibitisha kuwa watu wengi wanaoeleza kuwa walitoka nje ya mwili huku wakiuona mwili wao kutoka angani si jambo lolote, bali ni mawazo yao tu wanayoyatengeneza. Hivyo mpaka hivi sasa hakuna ushahidi wa kisayansi unaoweza kuelezea astral projection. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda stori zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika chaneli yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua stori yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua stori unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982.